Kuna mengi yamezidi kuwekwa hadharani ambayo hatukuyajua hapo mwanzo kuhusiana na interview aliyoifanya hivi karibuni rapper na boss wa Cash Money BIRDMAN kupitia Big Facts Podcast. BIRDMAN kwenye mahojiano hayo aliweka wazi kuwa alipata nafasi ya kutaka kumsign rapper Kanye West kupitia lebo yake Cash Money kipindi akiwa kama producer na sio kama msanii wa muziki, yani rapper. Anasema kuwa alikuwa na mimi kabla ya Kanye huyu wa sasa, lakini sikumsign, nilimwacha ende, kwani nilimwona ni special sana, na pia kilichonifanya nisimsign kama producer wa Cash Money alikuwa ni Man Fresh. Huyu ni producer kutokea New Orleans huko nchini Marekani, ambaye tayari alikuwa amemweka kwenye nafasi hiyo na hivyo hakuwa na jinsi. Kanye alikuja kwangu akitaka nimsaini, lakini tayari nilikuwa nimeanza na Money Fresh, hivyo sikutaka kuivunja heshima Money Fresh, lakini nikampa link ya kwenda Roc-A-Fella, huko ndiko alikosainiwa na Jay-Z na akawa producer chini ya Roc-A-Fella that time, na tuliendelea kuwa na ukaribu tu kama zamani, lakini watu wajue alikuwa akiishi kwangu na tulikuwa pamoja kwa muda. Huyo ni Cash Money Boss BIRDMAN kumuhusu Kanye West. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man.